Leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeendelea tena kesi ambayo inamkabili Lengai Olesabaya na wenzake watatu Sylivester Nyegu na Daniel Mbura. Dr. Ngiana Mtui ana umri wa miaka 28 na asubuhi alianza kutoa ushahidi wake katika kesi ambayo bado inaendelea kusikilizwa. Na Daktari Ngiana amesema kwamba yeye ndio alimpokea Bakari Msangi siku ya tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2021 katika hospitali ya Mount Meru Arusha. Dr. Ngiana amesema mahakamani hapo kuwa alimpokea Bakari Msangi vilevile na kumpatia matibabu, na amesema kwamba wakati akimpokea Msangi ambaye ni diwani wa kata Sombetini jijini Arusha, yeye alikuwa na majeraha usoni, ngozi ikiwa na alama nyekundu, huku akiwa amevimba sikio la kulia lililokuwa limevilia damu. Kesi hii inasikilizwa na hakimu mwandamizi Odira Amoro, ambapo Dr. Ngiana pia ameieleza mahakama kuwa majeraha hayo yalisababishwa na kupigwa na kitu butu usoni, huku mgonjwa alikuwa akilalamikia maumivu. Ameeleza kwamba baada ya kupatiwa matibabu alimpumzisha kwa muda wa dakika 20 kabla tu ya kuruhusiwa. Lakini zaidi sana kilichojiri suala la PF3, akiongozwa na wakili wa serikali Baraka Mgaya, ameeleza kuwa baada ya kumpatia matibabu Februari 2 mwaka huu alijaza fomu namba 3 PF3 na kuhifadhi, ambapo huwa zinakwenda kuchukuliwa na polisi hospitalini. Amesema kwamba baada ya PF3 kujazwa na yeye kama daktari, fomu hiyo ilichukuliwa na polisi mwezi Machi mwaka huu na aliyechukua hamfahamu kwa kuwa sio kazi yake kufahamu aliyechukua fomu, na uchukuaji wa fomu una taratibu za kuchukua. Shahidi amesema kwamba taarifa za mgonjwa hospitalini hapo zinawekwa kwenye mfumo wa kielektroniki na kuwa PF3 ilijazwa Februari 10, 2021. Licha ya kwamba upande wa jamhuri walisema kwamba wataleta mashahidi takriban 10, lakini leo mchana shahidi wa 11 ameanza kutoa ushahidi wake ambaye ni Constable James, na bado anaendelea na ushahidi wake mpaka siku ya kesho, na mahakama imeahirishwa mpaka kesho siku ya Jumatano saa 3 asubuhi. Kutoka Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga, Mwananchi Digital.